Martin.
Martin, yes, Martin.
Yes. Kuna swali ambalo dadangu hapa ameuliza na hujajibu. Ningeomba ujibu tafadhali kwamba
Gani hiyo? Gani? Nimesahau.
mawaziri unawabadilisha mpaka sasa I reckon 3 times in a ministry, Mheshimiwa Rais, kwa miaka miwili. Sidhani kwamba yule waziri kwamba kama atakuwa ametulia hata kufanya kazi ama utakuwa umempea nafasi ya kufanya kazi. La pili, mtukufu Rais, umetaja mambo ya miraa. Sijui kama huko na habari kwamba tunavyoongea hivi sasa shirika la ndege la Ethiopia Airways limewacha kubeba miraa ambayo ndio ilikuwa inabeba miraa kwenda Israel, kwenda Sierra Leone I think, limewacha kubeba miraa. La tatu, nadhani utayakumbuka yote, ni Nithi Bridge. Nithi Bridge mpaka leo hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa Nithi Bridge. Ulikuwa umepromise kwamba in 100 days itakuwa imeanza kujengwa, ukakuja tena ukasema in 6 months itakuwa imeanza kujengwa. Mpaka leo, Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kimefanyika, na watu wanakufa. Real people are dying at Nithi Bridge, Mheshimiwa Rais, like they are really dying there at Nithi Bridge.
Okay, wacha nikujibu. Mambo ya mawaziri, kila serikali inabadilisha mawaziri. I want you to tell me how many times Kibaki changed ministers. No, I'm just telling you.
You had a chance ya kuchagua mawaziri wakati.
Just wait, just wait. Relax. Si umeniuliza maswali.
Mheshimiwa, niruhusu nikuulize maswali.
I listen to you when you are asking. Why don't you listen to me when I'm answering?
You are asking me the question.
Relax. Yeah, relax. So, Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative.
It is your prerogative, Mr.
And ultimately, whatever the ministers are doing, ultimately, I will be asked.
President.
The buck stops with me, ultimately. So that is why I am going to work with people who ultimately are going to help me answer the final question to the people of Kenya.
Mheshimiwa Rais. Yes, and umetuambia hapa kwamba wale au mawaziri wengine walikuwa marafiki zako, but then you had a chance wakati uliondoa cabinet yote.
That is number one. Number two,
You had a chance ya kuchagua watu ambao labda hutawabadilisha baada ya miezi 3 ama miwili.
Martin,
Naam.
kama unaona sijafanya vizuri, yeah?
Sijasema hujafanya vizuri.
No, sasa, sasa wewe
Ni kwamba unawabadilisha mpaka sasa mimi mwanahabari saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
kazi, sasa hiyo, sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumuona Rais Kibaki. Kamwambia, Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo. Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais,
wacha tuachane na hiyo.
ya mwisho juu ya
So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi mahali my deputy anatoka kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa Kera, ukiuliza Engineer Kungu wa Kenha, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion?
Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to